Wakati huu ni wakati mwingine mzuri
Lenyo boroindo ndek boroindo karam nyaman.
ambao Baba wetu Yahweh ametuwezesha tumefika hapa
Nyo kimuko yani babonyo yani Yahweh kureltewe yani yetei.
kwa kikao hiki ya North Rift
Amba yani kete no Rift.
ili tuweze kuwaletea neno la Yahweh.
Ata kebune jan ng'olyondo inde Yahweh.
Kwa hivyo wakati huu
Amba boroindo nete yenye.
tutaenda kuendelea kwa njia ya maombi ili tuweze kuendelea na hayo mengine.
Pete yani kesoi. Ata ketasa yata ngo walaka.
Muumba wetu Yahweh mtakatifu wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi, tunakurudishia shukrani na kusema asanti, maana umetupa nafasi njema ya kuweza kuja hapa kuihubiri neno lako. Twakuuliza uweze kuifungua mioyo, tuweze kuipokea neno lako, na Muumba wetu twaomba uwe pamoja nasi mpaka tutakapokuwa tukimalizia. Twaomba kwa hao machache, na ni katika jina la mwanao Yahshua Mesia tumeomba. Amen.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Tutaenda kujifunza juu ya jina la mwana wa Yahweh,
Pete ja yani kesomene yani parako kaina Yahweh roinda Yahweh.
maana wakati mwingine tulikuwa tumepitia kuongea juu kuhusu jina la baba wetu Yahweh.
Amba boroindo anga yani kikewera yani kaina ta Yahweh.
Kwa hivyo wakati huu tutaongea kuhusu jina la mwanawe.
Pete yani yenge ke rose yani kaina ta weri.
Kwa hivyo tutaangalia maandiko.
Pete ya rose yani kikirut.
Andiko letu la kwanza tutapata katika kitabu cha Yohana Injili 3:16.
Kwa maana jinsi hii Yahweh aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba baba wetu alipenda ulimwengu
Lenyo keswecha babonyo kicham nyinde ng'winetenye.
hata akamtoa mwanawe wa pekee
Aki yani kiyon weri nyole ngit.
ili kila aminiye asipotee bali apate uzima wa milele.
Takale kuchanga tugul nyowene tame pot yani tonyor sobon nebo kokai.
Tuangalie sasa vile huyo mwana alipokuja hapa duniani.
Pete ay rose yani weroni yen tini kingune ng'winetenye.
Hebu tusomee kitabu cha Methali 30 mstari wa 4.
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe, kama wajua?
Hapa tumeelezwa wazi ya kwamba
Kikeporoch ak lepotoni le.
aliyesimamisha imara nchi zote za dunia
Nyinde nyo ki yani mcherno yani kugete yani kugela senya.
ana jina lake, hata pia mwanawe ana jina.
Kipochi yani kainenyi. Hata yani weri nyi pochi kainat.
Tumeonyeshwa ya kwamba yeye hana majina, hata mwanawe hana majina, bali ana jina moja.
Kikemwoech yani le moponye kainet tus weri ambonya kainet tus yani kwanda poch kainet akonga.
Hebu tusomewe kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 25 na 26.
Ee Yahweh, utuokoe, twakusihi. Ee Yahweh, utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Yahweh. Tumebarikiwa toka nyumbani mwa Baba.
Hapo tumeelezwa ya kwamba abarikiwe ajaye kwa jina la Yahweh.
Le yani kikemwoech ambaton le kikeperu yani chombo kainet inde Yahweh.
Kumaanisha ya kwamba kuna aliyetabiriwa kwamba atakuja kwa jina la Yahweh.
Kiking'or yani le kingu yani king'or yani ngune kainet inde Yahweh.
Hebu tuangalie andiko lingine.
Kerosa yani kikirutyanga.
Vile mwana alipokuja hapa duniani alisemaje?
Letini yani kingu weri ng'winete kimwa ne nyindenya.
Yohana 5:43.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamunipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Tumeonyeshwa ya kwamba vile Yeshua alipokuja hapa duniani alikuja kwa jina la baba yake.
Kerosa cha tinyi ng'winde Yashua ng'winete kiumba kainet kwanda.
Baba yake akiwa ndiye Yahweh
Ya kwa kainet kwanda ki Yahweh.
na huyu mwanawe akiitwa Yeshua.
Ak weri nyi yakuro nyinde Yashua.
Kumaanisha yeye ndiye alikuja kwa jina la Yeshua kwa jina la Yahweh kuokoa.
Kiu nyinde yani Yashua mba kainet kwanda yani akungu ser nyinde.
Ama kwa njia nyingine anatajwa kuwa wokovu wa Yahweh.
Lelo ala kiserune tobo nyinde Yahweh.
Tutaendelea mbele.
Kitese chatai.
Hebu tusomewe kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yeshua, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Malaika hapo alieleza wazi Mariamu ya kwamba atapata mimba na atazaa mtoto mwanaume
Lenyola kiking'or yani le kiyesika mra yani moning akiye yani moning ele weri.
na jina lake ataitwa Yeshua,
Akekura kaina inde Yashua.
maana yeye ndiye atakayeokoa ulimwengu.
Mbola nyinda nyangune kiseru yani ng'weny.
Maana alikuja kwa jina la baba yake kuokoa.
Akeng'inda makaina ta kwanda yani akungisere.
Hebu na tusomewe kitabu cha Luka
Lete arosoma yani kitabu nona.
1:30 mpaka 33.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Yahweh. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yashua. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na Yahweh muumba atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Tumeelezwa wazi ya kwamba
Kikeporo cha kile pole.
huyu Yeshua atakuja kwa jina la baba yake
Nyinde Yashua ngune makaina ta kwanda.
na atakuja akalie kiti cha enzi cha Daudi,
Angune yani tabo ngacharo kwa nyapo Daudi.
na utawala wake ni utakuwa utawala wa milele.
Apaita ta nyikapaita ngabo kai.
Kumaanisha ya kwamba Yeshua atakaporudi atarudi katika kiti cha enzi cha Daudi
Poru yani tomle ne Yashua ngune tabo yani ngachara yani Daudi.
akiwa mfalme.
Akiliku nyinde kipaito nyinde.
Na tunajua ya kwamba Daudi aliyekuwa mtawala wa Israeli,
Angita ya nyinde Daudi le kipaito ine kipa Israeli.
kiti chake ilikuwa katika nchi ya Israeli.
Kimi yani ngacharo wale yani koro Israel.
Atakapokuja huyo Yeshua atakuja katika nchi ya Israeli.
Ngwe jini ngune inde Yashua ngune yani mbe yani koro ni Israel.
Kuna wengi wamechukulia kana kwamba atakuja kwao,
Yani mo bika wala le ngune wala michane.
kama vile Wapokot wamechukulia kwamba atakuja soka hapa Pokot.
Le dimo yani Pokot yani le ngune koro leso ya miteke chane.
Wengine wakachukulia kwamba ataenda Roma,
Kumwo bika wala le weta Roma.
lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba atakuja katika kiti cha enzi cha Daudi.
Wal mo cha kikirian le ngune yani tabo ngachara kwanda ya Daudi.
Na tutaendelea mbele.
Taseja ta yenya.
Hebu tuangalie jina hili Yeshua.
Kerose le keny. Kaina le Yashua no.
Ni jina ambalo kuna wengine ambao wanayo.
Le yani kerose lo kaina le Yashua no poju bika wala ka kweli nya.
Hebu tusomewe Efeso 1 mstari wa 21 mpaka 23.
Mstari wa 20 nasema,
21 mpaka 23.
juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwengu humu tu, bali katika ule ujao pia. Akaviita vitu vyote, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kusanyiko ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Huyu Yeshua
Nyete Yashua nyete nye.
alikabidhiwa jina
Le kikite yani kainat.
lipitalo kila jina.
Kikite kainat nyo weran kaina sula pai.
Maana yake jina lake lililetwa kutoka mbinguni na malaika.
Kainenyi yani kiyibu malaika kainenyi.
Ama hakuna jina lingine ambayo unaweza kulinganisha nalo.
Mami ya kainat anga nyo kilelityo ko kaina Yashua.
Hiyo ni jina la pekee ambayo hakuna ingine duniani ambayo unaweza kusema iko kwa lugha nyingine.
Kaina nyo nyelem kit. Nyomi yo mami ya ngwinete kainat anga yani yo mito yani pika walaka.
Ndipo watu wa mataifa wamepandika majina wakisema kana kwamba ni jina lake.
Mwa yani pia yani poku yani pika walaka yani le kainenyi.
Wengine wamepandika jina kama Yesu,
Le kikuto pika walaka le Yesu.
kama Jesus.
Kichi yani Jesus.
Hayo majina siyo yake.
Kaina shoni wajara makainenyi.
Jina lake ambayo ililetwa malaika ni Yeshua.
Kaina nyo kiibu malaika ki Yashua.
Na jina hilo ndio jina la pekee lenye wokovu.
Akaina nyo nyelem kinyobo serunet.
Hebu tusomee Wafilipi.
Leti arosa kitabu nona.
Wafilipi 2 mstari wa 8 mpaka 11.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya mtini. Kwa hiyo tena Yahweh alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yashua kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yashua Mesaya ni Mwokozi, kwa utukufu wa Yahweh Baba.
Tumeelezwa ya kwamba
Kikemwowecha yani le.
Yashua alikarimiwa jina lipitalo kila jina.
Le kita ine Yashua yani kainet yani yower kainet pai.
Huyu mwana wa Yahweh alipewa jina lipitalo kila jina,
Le yana kiwero inde Yahweh kikite yani kainet yani nyotile kainet sula pai.
ambalo hakuna jina lingine ambalo unaweza kusema linalingana nayo.
Mamiye kainet anga yani yomuch kemwa le kerkei tugul.
Dunia hii watu wengi wamepotoshwa kuambiwa kwamba jina ni jina tu.
Amba duninete yenye. Le yana kikupote biik wala mwa biik wala kainet ko kainet bat.
Lakini jina hili la Yashua, ukitaka uokolewe
Wala kainet le Yashua. Tomere yani keso yani kesobinyi.
mpaka utaje jina hili ili upate wokovu,
Le yana mpaka temwai kainet ande yani tenyorune serunet.
mpaka ubatizwe kwa jina hili ili upate uzima,
Le mukeme yani kabatisan mpaka kainet ande tenyorune sobon.
kwa maana jina hili ndio jina la pekee.
Ambo wala kainet ande yani kainet nyolomket.
Ukipitia kwa majina mengine bado hujapata ile njia ya kwenda uzima.
Ata yani kainet siko walaka. Tome nyoru arawet yani inewete sobon.
Na tuendelee mbele.
Tesetai.
Waebrania 1 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jinsi alilorithi amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina aliloririthi lilivyo tukufu kuliko lao.
Tumeonyeshwa ya kwamba Yashua aliweza kuridhia jina
Kikeborech yani le. Le yana kikite inde Yashua yani kainet.
lililo tukufu kuliko la malaika.
Yani nyoror yani kete yani malaiken.
Je, kama inapita ya malaika,
Atotile nebo malaiken o.
wewe mwanadamu unawezaje kutoa jina lingine ambayo unasema ni sawa na hiyo?
Mukele neptenge metecheng kainet anga imwa le kerkei ng'onyoni nya.
Hiyo haiwezekani.
Memukonye ng'aletoni.
Mambo yote imewekwa kwa Yashua.
Kikete ng'ala pembe Yashua.
Hata jina ile Yashua alipewa,
Ata kainet ani kikite inde Yashua.
hakuna mwingine ambaye aliweza kupewa jina kama hiyo,
Maminye chi anga nyo kikite kainet nyolata nyoni.
maana ni jina la Yahweh.
Ambo la kainet kupenyinde Yahweh.
Kwa hivyo tutaendelea mbele.
Tesetai.
Tutasomewa kitabu ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 4:12.
Mstari wa 12 nasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwa hivyo tumeonyeshwa wazi ya
Kikeborech kile pole.
kwamba tumepewa jina chini ya mbingu ambaye hakuna lingine ambalo unaweza kupaswa kuokolewa kwalo.
Kikekonech yani kainet ambo ng'uny yani nyo kisorunene cha maminye kainet age nyo kisorunene age tugul nyo imba Yashua.
Kwa hivyo wanadamu wote jina ni moja ambalo ni la Yashua.
Tanyamesi pai kainet kwa konga. Kinyoni ko Yashua.
Huwezi kutafuta jina tu ukachukua ukisema jina hilo itakuokoa.
Memuke yara kainet anga amwa ile nyoni nyosorwan kainet anga.
Ukienda kando ya jina la Yashua,
Atowe yani kamas yani ambo kainet Yashua.
umekuwa kinyume,
Ya kiwe yani letu yani kainet le kabaman.
kwa sababu tuna maandiko ya kutufunza na kutuongoza na kutuhekimisha.
Ambo la pochi cha kikirut. Nyonete cha. Akune yani kundowe cha. Akwene cha yani ngomya.
Kama ungefuata maandiko hayo,
Ator merbanya ng'alechoni.
ungefikia ile jina, njia ya uzima.
Ya yani terelchini yani sabon yani aran bo sabon.
Hebu tuangalie mahubiri inastahili kutolewa kwa jina hili.
Wede arosa ki yani kikirulo kichengu yani makainat andenye.
Mahubiri yatahubiriwa kwa jina hili la Yashua.
Lekiomto kainet Yashua yani mbele kocho karamache.
Wakorintho wa pili 4:5.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, mbali Yashua Mesaya kuwa ni mkuu, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yashua.
Mtume aliweza kueleza wazi ya kwamba hawatajihubiri wenyewe bali Yashua,
Kimwa yani kiyoito yani kile pole yani kiomtoi kainani nyinda Yashua.
kumaanisha ya kwamba jina lenye uokovu ndio itahubiriwa
Lenyo kainet yani ibu sorunet yani kiomtoi.
kwa mataifa, kwa watu wote walioko chini ya jua.
Yani ambo pundon. Ambo bila pe yani mi ng'uny asis.
Hebu na tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 9:15.
Lakini Yashua akamwambia, nenda tu, kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Hapa Yashua aliweza kutokea kwa mtume Sauli.
Lenyo ala kiwinde Yashua yani ambo kumbe yani nyinda Sauli.
Wakati Sauli alikuwa akitesa kusanyiko,
Letin yani kimi kuchobe yani Sauli yani nyoryo.
aliweza kutokewa na mwangaza kutoka mbinguni,
Lenyo kingune poine kingune yim.
naye akasikia sauti.
Ki yani kilim nyinda Sauli yani ya kiteut.
Akiongea naye kwa lugha ya Kiebrania.
Aking'ala nyinde makilo yani ng'ala Kibrania.
Akisikia Yashua akieleza mambo.
Kilimanyinde Sauli yani Yashua kuyani kunete yani ng'al.
Baadaye huyu Yashua aliweza kutuma Anania kwa Sauli.
Lenyona kikiyon Anania yani mbo kuntongwa mi Sauli.
Wakati Sauli aliweza kukataa, wakati Anania aliweza kukataa,
Letini kitangine Sauli. Atikita yani Anania.
aliambiwa enda tu, maana huyo ni chombo teule
Ambola kimoja yani la yen yani nyoklate.
atakayepeleka jina kwa wana wa Israeli na watu wa mataifa,
Nyoyibo yani kaita ya Yashua yani mbo kupo bundon.
kuonyesha kwamba jina hili itapelekewa watu wana wa Israeli na hata watu wa mataifa,
Ya kaina de le kom to yani ngetule Yerusalem yani tokurel yani pundon.
kumaanisha ya kwamba watu wa mataifa watapelekewa,
Bubu yani pundon yani kuipchini kainatan ku yani kineta yani kinetei.
kwa maana hawana,
Mbola maponye pundon.
kwa maana waliongozwa na sanamu zisizoweza kunena.
Lenyana mbola kindoki yani kerkeinte yani chokimang'alone nye.
Kwa hivyo jina la Yashua ndio la kupelekewa watu wa mataifa wahubiriwe kwa Injili.
Kainatan imba Yashua yipchini pundon yani tokyomchi chane.
Tusomewe katika kitabu cha Luka 24.
45 hadi 48 inasema hivi: Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Mesaya atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya,
Kwa hivyo mitume waliweza kuelezwa mzuri
Kiyoito lenyana kikinet yani nyokaram.
mali wataanzia Injili
Letini wopini yani toro yani amta logoi chokaramach.
na mali mpaka mali watafikisha, kuonyesha kwamba Injili itaanza Yerusalemu
Mpaka wopta ini relchini. Kumwoe jari yani mbo logoi chokaram kitoro Yerusalem.
hata ifikie mwisho ya dunia.
Tokurelta saramu yani ng'weny.
Hiyo Injili iliendelea
Lenyana ki logoi choni karamach yani kilet.
hata wakati huu, imefikia hata watu wa mataifa.
Ata yambo boroindende kikurelchi pundon.
Kwa hivyo ndio tunahubiri siku ya leo
Temicha komdo yani mbasete yeye.
kwa jina hili la Yashua.
Kainatan pa Yashua.
Ewe msikizaji, kama umesikia, ujue jina hili la Yashua ilitoka katika nchi ya Yerusalemu.
Nyi yani limin. Zoki limanyi. Kingunan kainta pa Yashua lenyon Yerusalem, korombe Yerusalem.
Hatu kuanzia hapa kwetu.
Metore koronje yete bo kotata.
Jina hili ndio jina ambalo malaika alilete.
Kiyub yani malaika yani kainatan ete le Yashua.
Maana huyu Yashua alikuja kwa jina la baba yake
Ambola kingunde Yashua makainata kwanda.
ili aokoe ulimwengu.
Ata kiseri yani ng'weny.
Kuna wengi wametokezea
Lenyo kipkote chang.
wakidhani ya kwamba wataokoa watu
Le yani kiseri yani Mungu mnone chane le kiseru bich.
kwa mipango zao
Ambe yani tetut kokwa.
na ujuzi zao,
Ngo yani kirerio wele nyingwa.
na mambo hayo hayapatikani katika maandiko.
Manyoru ng'alechon bo kikirut.
Siku hii ya leo tumesoma maandiko
Kamba sete yele yana kisome yani kikirut yenye.
na kuonyesha wazi mahali neno la kweli litaanzia.
Le yani tini kitore yani ng'olyondoni ng'alek che karamach.
Somewa katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 5.
ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake.
Kwa hivyo tumeonyesha ya kwamba mitume waliweza kupokea neema
Kiporwech yani le lenyona kiyoitoi lenyona kite yani kitag yani poropcha.
na utume
Lenyona ngo kiyoitoi.
ili waweze kupeleka ujumbe kwa watu wa mataifa,
Ata kuib yani logoi che karama pepu yani yipchi bundon.
na walipokea neno hili kutoka kwa Yashua.
Akitaga ng'alechete kunguna olaminde Yashua ye.
Kwa hivyo neno hili la kweli lilianza huko
Ng'alech yani bo man kitore Yerusalem.
na tutaendelea mbele.
Kiteseta yenye.
Somea katika kitabu cha Yohana 14:13 mpaka 14.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Hapo tumeonyeshwa wazi ya kwamba
Kikeborwech ak kilabatoni le.
huyu Yashua alitaja kwamba yeye ana jina.
Lenyona kimwa nyinde yani kainet lopocha yani kainet.
Akasema mkiomba lolote kwa jina langu
Atosoma kwa kanga tugul makainenyan.
Baba atawatendea.
Lenyona kuiwo kwa yani babonyan.
Kumaanisha ya kwamba yeyote asiyeomba kwa jina lake
Kuborio lile. Chi anga tugul nyamasomye makainenyi.
Hatapata chochote, wala hataona uzima,
Manyoru nye kianga tugul ata. Amenyusuni ya sabon chichoni.
kwa maana hajaomba kwa jina la Yeshua.
Ambao la masangi mpaka ina Yashua.
Kwa njia ingine tumekuta kwamba Yeshua wetu ana jina lake,
Yani ambao tanga. Lenyinde Yashua yani poi kaini.
ambao kwa jina hili watu wa mataifa waliweza kuondoa jina hilo na kuweka majina ya kwao.
Ambao yani babundo ya kingaita kaina ila Yashua kuta jole chikwa dobe yani arengwa.
Waandishi ndio walifanya mambo hayo
Lenyala kikiri yani kinga la choni.
wakiwa katika jini ya utawala wa mnyama wa nne.
Ambao yani paitang opa angwan.
Kwa hivyo wakatimiza unabii,
Lenyala kupunde yani werkoinan.
ndio mambo hayo ikawa hivyo.
Ya kile kuna chon lenyoni.
Ndipo tumekuta ya kwamba tuna majina mengine katika Biblia zetu
Keswa jani mka ine suala kaya mba gigi Biblia tinajia.
ambayo si jina halisi,
Mekura kaina nyine lori.
lakini jina halisi liko katika lugha ya Kiebrania.
Lenyana kaina tan lori mi yani mba haraka Ibrania.
Waandishi waliondoa wakati wa kuandika,
Lenyana kingaita kikiri. Lenyana paroino kikiri yani Biblia chane.
wakatimiza ile unabii ambayo Yeremia aliona
Kuliana kupunde yani werkoino kimaina Yeremia.
katika kitabu ya Yeremia 8 mstari wa 8.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Yahweh tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Kwa hivyo tumeona kalamu ya waandishi
Kirosa jani ki kalam nyobo kikiri.
iliweza kufanya jambo pale.
Lenyo ki yani kiyombo tine kitabu no Yeremia.
Kwa hivyo msikizaji, wakati unaposikia sauti hii,
Lenyana nyi limene. Atolime yani kitebu chone tenye.
fanya uchunguzi ya maana
Rosa yani kikiru la sing.
ili uweze kuangalia mzuri.
Ate rosa la sinde sukule.
Kwa maana tumepewa jina moja.
Ambao wakika konecha kaina takonga.
Majina haya mengine haipo katika mali huyo mwana alisaliwa.
Lenyana kainus ko jong wala kawa ya kimemia peronta ne kikiyo nyinde Yashua.
Kwa hivyo kwa wakati huu nafikisha hapo,
Ngwainde kore jatoni batoni yenye.
labda kuwe na nyongezo kwa ndugu zangu wenye wako hapa.
Toka mitasa tama werke chani mi.
Kama watu hawatatumia majina haya,
Ato sure ya tome yani mbaishe yenye pia yani kaina tu kaina na.
jina la Yahweh na jina la Yeshua,
Kaina Yahweh ngo kaina Yashua.
ni nini itatendeka kwao?
Neini yiwa yani mbao mi chani jobo baishe kaina nona.
Tusomee katika kitabu cha Sefania,
Le kirose ama kitabu na Sabania.
1 mstari wa 4 mpaka 5.
Akonga tole angwan mpaka yani mut.
Nami nitaunyosha mkono wangu juu ya Yuda na juu ya watu wote wakao Yerusalemu, nami nitayakatilia mbali mabaki ya Baali yasionekane mahali hapa, na hilo jina la Wakemari pamoja na makuhani na wale walisujudiao jeshi la mbinguni juu ya dari za nyumba, na hao waabuduo waapao kwa Yahweh na kuapa kwa Malkamu.
Kwa hivyo tumeelezwa hapo wazi ya kwamba Baba wetu Yahweh wa mbinguni
Kike po cha kile pa tole la. Le ra Yahweh nyini pe yima.
aliweza kusema wale watakaochanganya jina lake na majina ya miungu za mataifa
Kimwa nyinde la. Achan jo kulkule kaina Yahweh yani ngo yani kerke intin jabo ngunyine tenye.
wataangamizwa.
Le nyala ki wanga chane.
Wale wanao hapa kwa jina la Milkomu na kuapa kwa jina la Yahweh.
Kema mu ma mpaka ina Milkom yani ngo kaina ta Yahweh.
Kwa hivyo inastahili watu waape kwa jina la Yahweh pekee,
Mare yani kwamji bi mu yani mpaka ina pa Yahweh nket.
ama watu watoe dhabihu kwa jina la Yahweh.
Ama kutata moro mpaka ina ta yinda Yahweh.
Hebu tuendelee mbele.
Kitase tai.
Tusomee katika kitabu ya Yeremia
Rose ama kitabu na Yeremia.
12 mstari wa 14 mpaka 17.
Lenyon taman go denye. Taman ko angwan mpaka taman ko mun go deny.
Juu ya jirani zangu wote walio wabaya, waugusao urithi wangu niliowarithisha watu wangu Israeli, tazama, nitawang'oa katika nchi yao, nami nitaing'oa nyumba ya Yuda isiwe kati yao. Tena itakuwa baada ya kuwang'oa, nitarudi na kuwahurumia, nami nitawaleta tena, kila mtu aingie katika urithi wake, na kila mtu aingie katika nchi yake. Kisha itakuwa ikiwa watajifunza kwa bidii njia za watu wangu, kuapa kwa jina langu, kama Yahweh aishivyo, vile vile kama walivyowafundisha watu wangu kuapa kwa Baali, ndipo watakapojengwa kati ya watu wangu. Bali kama hawataki kusikia, kung'oa nitaling'oa taifa lile na kuliangamiza kabisa, asema Yahweh.
Kwa hivyo baba wetu Yahweh aliweza kunena
Lenyona kingala babo nyinde Yahweh.
juu ya taifa la Israeli,
Lenyona punda na Israel.
akasema
Kamwala.
Vile nilivyowang'oa Waisraeli katika nchi yao
Atini yani kang'aita yani Waisraeli mbo koreng'wa.
na kuwarudisha tena,
Ayo kwa yani kong'at.
na watu wa mataifa walipofunza wao kuapa kwa Mabali,
De kineta po bundo yani le kwa mamu yani kana ndle pale.
watu wa mataifa wakirudi waende kuapa kwa jina la Yahweh, la Yahweh mtakatifu wa Israeli,
Apa yani kutete po bundo yani amoros yani mpaka inatainda Yahweh.
ikiwa watajifunza kwa bidii,
Atomi kuneteke mbikino yote.
watajengwa kati ya Waisraeli.
Keteke yani mbaparo ko Israeli.
Ikiwa hawataki kung'oa, wataling'olewa.
Atome chamenye chane. Keng'aita yani kukuskus yani keng'aita nyoman.
Kwa hivyo wakati huu watu wa mataifa wasipojifunza kwa Waisraeli,
Amba boroindo yete yenye. Bebundon. Tomeneta yeke wa Israeli.
kung'olewa watang'olewa.
Akeng'aita jane kukuskus keng'aita nyoman.
Wasipo hapa kwa jina la Yahweh
Atomami muma makaina tainda Yahweh.
na jina la Yeshua, kung'olewa watang'olewa,
Ngokaina Yashua. Keng'aita yani kuskus keng'aita.
kuangamizwa wataangamizwa.
Kewang yani kewong'ai.
Kwa hivyo kuna uangamivu
Lenyala miki nyarata.
kwa wote wasiotumia jina la Yahweh na Yeshua.
Miki nyarata mbo pija pejombe isho kaina Yahweh ngo kaina ya tinda Yashua.
Kitabu hiyo ya Yeremia
Kitabu noni yenye Yeremia.
16
Lenyana taman komun ko akonga.
mstari wa 19.
Lolote ya taman komun yani ngo angwan.
Ee Yahweh, nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu siku ya taabu. Kwako wewe watakuja mataifa yote toka ncha za dunia wakisema, baba zenu hawakurithi kitu ila uongo, naam, ubatili na vitu visivyofaa.
Kwa hivyo tumeonyesha ya kwamba watu wa mataifa walirithi uongo,
Kikebore chani le. Lenya bo bundon yani kimi putinten.
ubatili na vitu visivyofaa.
Tukun yani jowe kishote yani ngo jombo mchinote nye.
Kwa hivyo watu wa mataifa wanastahili kuapa kwa jina la Yahweh mtakatifu wa Israeli.
Lenyone yenye. Lenyana yueme ya bo bundo ya kwa mu makaina nyinda Yahweh nyobo Israel.
La mwisho, Yeremia 10
Nyobo saram. Lenyana Yeremia tamane.
mstari wa 25.
Tole yan taman de yani ngo mut.
Hasira yako wamwagie mataifa wasiokujua na jamaa zao wasioliitia jina lako. Kwa maana wamemula Yakobo, naam, wamemula kabisa na kumwangamiza na kuyafanya makao yake kuwa ukiwa.
Kwa hivyo hapo imeelezwa wazi ya kwamba
Kikebore chama kile bomba tonile.
kuna hasira itamwagwa
Lenyana mi murmurio kimulu.
kwa mataifa wasipojifunza kwa taifa la Israeli,
Ambo bo bundon. Tomeneta kenye yani ara Israel.
kwa maana wamemla Yakobo na kuangamiza kabisa.
Ambo waki kwa Yakobo yani akikuwangaman.
Je, wamemla Yakobo kwa njia gani?
Lenya kikwam Yakobo mbene ornenya.
Biblia hili
Yani Biblia tenete yenye.
walikabidhiwa wana wa Israeli.
Kikite yani mon wa Israeli.
Wakati mataifa walichukua,
Atini kichepe bundone.
wakaondoa jina takatifu na kuweka majina ya miungu yao.
Kangaita yani kaina le ya wakute yani jo pekerke indiyo chikwa.
Vile walifanya hivyo, hivyo ndio walitimiza hiyo neno.
Leti kichane lenyoni. Lenyona kipundani lenyondononi.
Wasiporudi kwa yule wa maandiko,
Atoma mlenye yani wekmiki kirute.
yule mtakatifu wa Israeli,
Nyine yani yotilie ba Israel.
kuangamia kwao wataangamia.
Kewang ambachane kewang nyoman.
Kwa hivyo nafikisha hapo.
Lenyo mwinde kikirinde yani korel jatoni.
Asanti kwa hiyo nafasi. Tumelisikia kwamba jina la Yeshua ndilo lina wokovu. Tupate maombi kutoka kwa ndugu Ndashi.
Muumba wetu mtakatifu wa Israeli, twarudisha shukrani na kusema asanti, maana tumeweza kulipokea neno lako na kujua ya kwamba wewe ulimtoa mwana wako na ukampea hiyo jina takatifu kushinda majina yote, ili watu wote waweze kuokolewa kwa hilo jina. Kwa hivyo kwa wale ambao wamelisikiliza neno lako, twaomba ukawaguze na waweze kulipokea na wajue kwamba hakuna jina lingine katika chini ya mbingu wanadamu amepewa la kuweza kuwaokoa isipokuwa hilo jina la Yahshua Mesia. Twaomba na kuamini, na ni katika jina la mwana wa Yahshua Mesia twaomba. Basi ni asanti sana kwa ajili ya somo hilo ambaye tumeweza kusoma na hata tumeweza kuelezewa jina la Mwokozi wetu. Tunaona kwamba katika dunia majina ni mengi, kuna jina lingine ambaye halikutoka katika Israeli. Jina lililokuja tumeambiwa lililetwa na malaika, akaongea na Miriamu na akaongea kwa lugha ya Kiebrania, akampea jina la Yashua, na tumeambiwa jina la Yashua ni jina la Muumba wetu. Kusema Yashua ni kusema ni Yahweh anaokoa. Asanti sana. Basi sasa tukimalizia, basi kwa jina langu naitwa Ndashi Kiarie. Mimi ni mkaanji wa hapa, na ukitaka kunipata kwa simu ni 0727 70 23 97. Asante.
Lenyona mbo yani chichete yani ming'alonai me Peter Markwetwan nyong'uno kumbe tapayenyi lenyona ndal mita akong kower kechacheteche.
Nami naitwa Joseph Ndongo, mkazi wa hapa Makutano.
Kwa upande wangu, kwa majina naitwa Moses Adomoiro kutoka sehemu za Topeny, Ortum Mlimani. Mimi ni wa kusanyiko hili la Yahweh, Assemblies of Yahweh kutoka Yerusalemu. Kuna wengi ambao hawajasikia kwamba kusanyiko letu ilitoka katika nchi ya Israeli zamani sana. Haikuanza wakati huu, ilianza zamani. Kwa hivyo kusanyiko letu ni la zamani sana. Kwa hivyo ni hayo tu, Yahweh awabariki.
Jina la Yahweh lilipeanwa